Badala yake tumeongea na afisa biashara wa maegesho, hana maelezo ya kujitosheleza kuweza kuwakamata madereva. Sasa ombi, serikali hatupendi mzozo wala mgongano na madereva. Tunatoa siku 3 kuanzia sasa ili isiwepo lawama. Baada ya hapo aitishe watu tuzungumze wadau, lazima sisi akatulaumu. Madereva wakorofi, ukorofi umeshafikia mwisho, tumechoka.
Toa leseni alafu wenyewe wanakataa njia zisitumike, haiwezekani. Kwa hiyo wanaamua kutunyanyasa wamiliki wa malori. Kuna watu tayari wameshalipa 300,000 hapa, dereva kalipa 300,000, huyu hapa, leta karatasi analipa 300,000. Hebu niambie sasa anaishije huyu? Anatoa wapi huo mzigo? Faida shilingi ngapi? Analipa kodi ngapi? Jana tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumemlalamikia kuhusu sheria zinazokingana. Jana tulikuwa naye jioni. Halmashauri ana sheria zake, TANROADS ana sheria zake, nini hao wanaitwa halmashauri, TARURA wana sheria zao, halmashauri wana sheria zao. Sasa bandari iko nani wilaya ya Temeke. Bandari inatumika na Watanzania wote, inatumika na mtu anayetoka Mwanza, inatumika na mtu anayetoka Kigoma. Hawezi kuja kujenga yadi hapa kwa ajili ya safari ya siku moja kuja kupakia mzigo hapa, au kwa ajili ya safari mbili za kupakia mzigo hapa, hajajenga yadi hapa. Kuna mtu mwenye gari moja, mwenye gari mbili, mwenye gari tatu ataweza kununua ardhi ajenge yadi? Haiwezekani. Tumewambia wilaya ya Temeke kwa maana ya mkurugenzi wajenge basi yadi mahala, wakija wasafirishaji kutoka mikoani wafikishie magari hapo. Akiitwa kwenda kupakia mzigo atoka kwenye hiyo yadi aenda akapakia mzigo. Yadi huna, barabara za ziada huna, magodauni umetoa leseni. Haya, unataka watu wasije kupakia mzigo, wafanyeje sasa? Yaani wewe umempa mtu chakula alafu huna choo, si atajisaidia hapo hapo kwenye nini, kwenye benchi? Vinginevyo funga hoteli yako, funga hizi yadi, funga zote hizi, uone kama kuna lori itakuja huko. Fungeni bandari, funga bandari, uone kama kuna lori itakuja pale. Hakuna atakuwa ataenda kubeba nyanya.
Nimekuelewa bwana Chuo.
Kwa hiyo kwa kweli nasikitisha. Naomba kufanya huyu mama hapa. Kam. Huyu mama ni driver kutoka Zambia. Ndio amefika sasa. Lori lake lilikamatwa hapo. Ni mgeni mama watu.
Kweli mimi nikatoka na gari nikaipeleka gari hadi yadi, bosi wangu ikabidi alipe zile malipo yao ni 300,000. Hapo hapo gari hiyo hiyo hadi sasa hivi iko yadi yao, wakasema inatakiwa utoe 40,000. 40,000 kwa sababu ya yadi yao kulipia. Unaona sasa baada hapo mimi hadi sasa hivi nilipokuja huku dokumenti tayari hivi sasa hivi naenda kwenye magari yao kwenye yadi yao huko nikatoe hiyo 40,000 ili gari itoke. Ndio hicho kikubwa, na kikubwa zaidi ina maana serikali ipo, kama serikali ipo inabidi tusimamie hili jambo yasije akatokea mambo ambayo mengine kwamba madereva wakaonekana watu wa ajabu.
Kumekuwa na manyanyaso ya muda mrefu sana na tumekuwa tukilalamika. Malalamiko yetu ni kama machozi ya samaki kwenye maji. Hakuna anayetusikiliza, watu wanakuwa harassed. Sasa ile eneo tulioko hapa ni eneo la ambapo kumejengwa haya magodown kwa ajili ya kupakia mizigo ya kwenda nje ya nchi, sulfur na hizo na chemicals nyingine. Sasa madereva wakija kupakia hapa wanakamatwa na watumishi wanaosema ni wa halmashauri kwamba wameweka magari wrong parking. Jambo la kujiuliza sasa hapa, ukija kupakia gari utapaki wapi? Ukiweka hapa unakamatwa. Leo hii tunapozungumza gari iliyoko hapa dereva amekamatwa mpaka saizi amewekwa ndani. Kwa nini eti amewekwa wrong parking? Hivi tunapozungumza kuna dereva moja tayari ametoka kulipa, ameshalipa faini ya 380,000. Kwa hiyo tunaona huu ni unyanyasaji, na kwa sababu tumekuwa tukizungumza na viongozi wanaohusika na ukamata hawasikilizi. Sasa tumefikiri tutoe siku tatu mpaka Jumatatu. Tunaomba mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke aite kikao cha wadau, kwa maana viongozi wa madereva, viongozi wa wamiliki wa vyombo vya usafirishaji kupitia vyama vyao, tukae tuzungumze, tuone ni namna gani ya kumaliza tatizo hilo. Vinginevyo tutawaambia madereva wetu wasije kuteremsha mzigo huu. Huo ndio ujumbe ambao unatoa CHAWAMATA. Hatuwezi kuendelea na changamoto kama hizi bila kufuatiwa ufumbuzi.
Tangu niko hapa mimi sijakusikia malori yasipaki, ila kuna kipindi walikuja wakabandika bandika mabango huko, ila hakuna nani yoyote ambayo Ishawahi kuwekwa hapa kwamba hapa pasipakiwe magari kwa sababu ile eneo ni eneo la TAZARA, na TAZARA wenyewe walikuja wakatupa maelekezo kwamba gari kipaki ishie mwisho pale kwa nani, kwa kibao chao pale ndio gari ishie pale.